La kwanza, kuweka sawa kauli mbalimbali za wanasiasa ambazo zikiachwa zitaligawa taifa hili, zitapandikiza sumu, kauli ambazo haziendi kuijenga Tanzania. Tanzania ambayo ni nchi moja tulionayo, ndio nchi tutafanya siasa, tutatofautiana itikadi, lakini bado Tanzania ni nchi yetu ya kukaa, ni nchi yetu ya kufanya siasa, tukizingatia misingi ya amani na utulivu wa nchi yetu. Tanzania ni taifa linaloundwa na muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na ndio maana unasema tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo vitu ambavyo hata baba wa taifa alivikemea sana ni wale watu waliojaribu kuanza kutikisa nguzo za kuunda muungano wetu, kisema sisi wa bara, hawa Wazanzibari, lakini pia ndani ya ubara watapatikana Wanyiramba, wa Makonde, Wasukuma, na kule nako kutapatikana Wapemba na Waunguja. Kwa hiyo Tanzania ni nchi moja, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nilitaka nianze na msingi huo wa kujenga hoja yangu kwamba nimesikitishwa na nimeshangaa kauli iliyotolewa na ndugu yangu msomi mwana sheria, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, akiwahutubia wananchi, na ametumia maneno ya ubaguzi kwamba Rais Samia ni Mzanzibari na isingekuwa muungano hana mamlaka ya kuhamisha watu walioko Ngorongoro, huyu ni Mzanzibari. Na akaenda mbali kwamba anafanya haya kwa sababu ni Mzanzibari, lakini pia akauliza wananchi kwamba nani aliyemchagua Samia. Kauli ile inaligawa taifa letu. Kauli ile haipaswi kuongelewa na mtu ambaye nafikiri anaijua katiba ya Jamhuri ya Muungano vizuri. Kauli ile haipaswi kuongelewa na kiongozi ambaye ana chama chake kinachofanya harakati siku moja na wenyewe wapate dola. Kwanza, cha kushangaza, yeye ni makamu mwenyekiti wa bara na kule wana makamu mwenyekiti. Maana yake na wenyewe wanaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kupatikana kwa viongozi wao, kwamba mwenyekiti wa chama ni Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo mmoja kutakuwa na makamu wa bara na visiwani. Maana yake wametumia katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huwezi kiongozi makini tena wa ngazi ya juu na mwanasheria ukashindwa tukuelewa tafsiri ya katiba kwamba Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hahitaji degree. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yuko pale kikatiba bila kujali eneo analotoka, anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kumwongelea Samia kwa eneo analotoka. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kauli hizi za hila, upotoshwaji hazisaidii sana kujenga taifa letu. Ni kauli ambazo hazipaswi kupuuzwa wala kukaliwa kimya. Na Watanzania wajue tunaye rais mmoja tu, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye makamu wa rais, tunaye rais wa Zanzibar. Hawa wote wapo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo niwaombe wanasiasa tutumie vizuri fursa ya demokrasia ambayo imechagizwa vizuri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Uhuru wa kuongea, uhuru wa kufanya mikutano, uhuru wa kufanya maandamano, tutumie vizuri, lakini tutangulize Tanzania yetu. Uhuru tunaupata kwa sababu ya amani na utulivu tulionao. Bila hivyo, maana yake ukishakuwa na nchi ambayo haina amani, haina utulivu, huwezi kufanya siasa. Kwa hiyo tuheshimu hilo, misingi ya taifa letu. Nilisikia kwamba hata maandamano, kwamba tunataka maandamano yatakayolitengeneza taifa letu. Nilihoji kwamba tunaenda kutengeneza taifa lipi jipya? Tanzania ina misingi yake, ina tunu zake. Misingi: umoja, amani na utulivu. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tuendelee kulinda amani, kulinda umoja wetu, kulinda heshima ya Tanzania. Utofauti wa mawazo jielekeze katika kutengeneza siasa nzuri za kupata kuungwa mkono kwa njia nzuri na kwa njia za kistaarabu. Tusitumie njia za ubaguzi, njia za kuwagawa Watanzania ili kupata kura. Na Watanzania tusimame imara kukemea viongozi ambao wako tayari kuona taifa hili likigawanyika. Tuwakatae viongozi ambao wako tayari kuikana Tanzania. Tuwakemee viongozi ambao wako tayari Kukana katiba wakati wakijua kwa mujibu wa katiba unayesema, unayembeza ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niliona jambo hili lisipite bila kusemewa. Viongozi wa vyama vya siasa tushindane kwa hoja, hoja zenye mashiko, lakini hoja ambazo litaacha taifa letu likiwa moja, likiwa na amani na utulivu. Hilo niliona niliweke sawa. Na unaposema Rais Samia hakupigiwa kura, yeye ni mwanasheria. Sasa kama yeye Tundu Lissu anakuwa na uelewa mdogo ule wa kutokuelewa kwamba Samia yuko pale kama rais kwa misingi gani, itakuwa inanipa shida sana mimi. Kuna watu kwenye propaganda wanatumika kwa kutumia elimu zao kudanganya watu, kupotosha watu, na huyu ni miongoni mwa watu. Yeye mwenyewe dhamira yake, uelewa wake, hana mashaka ukimwangalia, maana anaenda mbele, anahitaja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anarudi nyuma, anaikana katiba hiyo hiyo. Hahitaji shule kwanza kueleza. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgombea mwenza, akapatikana rais, yeye makamu wa rais kwa mujibu wa katiba. Lilitokea tatizo, katiba inataja nani atakuwepo. Kwa hiyo hakuna mashaka kwamba Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaendelea huko ni upotoshaji tu wa makusudi, na hatutoruhusu vitu kama hivi viendelee. Kukaa kimya maana yake ni kukubaliana na uongo. Kwa hiyo kauli hiyo ichukuliwe kama ni hila, ni mpango mkakati uliopangwa, umeratibiwa kufanya upotoshaji. Na mimi niko hapa kubainisha ukweli kwamba kauli hizo zipuuzwe, hazisaidii nchi yetu, zimeratibiwa kwa lengo la kupotosha na kujenga chuki, hila. Tanzania yetu hii ni yetu sote. Tufanye siasa za kistaarabu zitakazoacha taifa letu likiwa moja. Jambo la pili, nimesikia Mwenyekiti Mbowe amerudia mara mbili kwamba taifa hili limekuwa la machawa, kila mtu chawa, kila mtendaji chawa, kila mbunge chawa, kwamba wabunge wakisimama, yeye kinachomkera ni kusema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mabilioni na mabii na mabii. Kila mbunge akisimama, tunamshukuru kwa barabara, tunamshukuru kwa hospitali, tunashukuru kwa maji. Anasema anakerwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa siasa. Nasema Haiwezekani katika mila za kawaida. Mtu akifanya jambo zuri unamshukuru. Basi uchawa nafikiri unaanzia kwenye familia. Maana hata mtoto ukimnunulia kitu anasema asante. Hata wewe ukienda ukala chakula kizuri kwa jirani amekukaribisha, unasema asante kwa chakula, na wewe chawa. Hiyo ndio misingi yetu ya Kiafrika, kutambua jitihada za mtu fulani kufanya jambo kiungwana. Asante ni jambo linalokubalika. Sasa kwa kuwa Samia amefanya mambo mengi, mimi namhurumia, inabidi azibe masikio, kwa sababu huo mvumo utakuwa ni kila kijiji utasema asante Samia kwa shule, kwa darasa. Nchi nzima itazizima ukiwaruhusu watu waseme, kwa sababu wameona kazi nzuri.